Rasmi Simba Sports Club wameachana na Jean Charles Ahoua, kiungo mshambuliaji ambaye amefanya makubwa within msimu mmoja ambao amehudumu ndani ya kikosi hicho. A single season amepata nafasi ya kuonesha ubora, ukomavu, uweredi na ufanisi uliotukuka wakati ambao tumemtazama Jean Charles Ahoua akiwa katika ubora wake na kuifanya Simba kutimiza idadi pia ya makubwa na mengi ambayo tuliweza kuyatazama katika nafasi hiyo. Ahoua Simba wamemuuza kwenye timu ya CR Belouizdad ya kutoka katika taifa la Algeria, na huko ndiko ambako tayari atakwenda kutumikia au ndiko atakako kwenda kufanya kazi yake ya kusakata kabumbu. Sasa Simba baada ya kuachana na Jean Charles Ahoua ni moja ya wachezaji ambao kwa sasa Simba wanatafuta mwingine atakaye kuja kuziba pengo lake katika hili dirisha dogo la usajili. Sasa coach Steve Barker yupo na listi ya wachezaji kadhaa ambao Simba wao wapo na listi ya wachezaji kadhaa ambao tayari wameanza kuwatazama akiwemo Clatous Chota Chama, lakini pia yeye bado coach Steve Barker anamhitaji mwamba anaitwa Genon Parase. Genon Tairi Parase huyu ni kiungo ambaye ukimtazama sifa yake ana uwezo mkubwa. Mwamba uwanjani ana uwezo wa kupatia karakta zaidi ya mbili kwa aina ya uchezaji wake. Unaweza ukamtumia kucheza kama offensive midfielder kwa maana ya namba 8 au box to box midfielder, kiungo mchezeshaji. Lakini pia kuna wakati ambao unaweza ukadiriki kumtumia Parase kucheza kama nambari 6 holding midfielder au tunasema defensive midfielder. Lakini pia kuna wakati ambao unaweza ukamtumia kucheza kama namba 10. Upande wa Steve Barker akimtumia Parase, imekuwa ni mara kadhaa amekuwa akimtumia pale ambako anahitaji aweze kutumika. So katika nafasi hiyo kwenye maboresho ambayo Steve Barker anahitaji afanyike ya kwamba Simba wamsajili namba 10, namba 8. Tayari yeye kamtazama Parase anaitwa Genon Tairi Parase. Mmoja wa wachezaji ambaye anaamini ya kwamba kuna kitu cha ziada ambacho anakuja kuongezea wekundu wa Msimba Simba katika nafasi hiyo. So moja kwa moja Simba tayari wamefungua mazungumzo ya kuweza kumvuta Genon Igino Parase kutoka katika taifa la Afrika ya Kusini. Kijana ambaye ukimtazama uwezo wake ni uwezo wa hali ya juu na ni mmoja wa wachezaji ambao ana uwezo wa kuifanya Simba kuwa imara katika eneo la kiungo. Moja ya msaada mkubwa na moja ya faida kubwa ambayo Steve Barker amekuwa anahitaji ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja katika nafasi hiyo. Ni mmoja wa wachezaji ambao amekuwa anaamini kwamba kuna kitu cha ziada ambacho wanampatia na kuna kitu cha ziada ambacho tayari kipo mezani zaidi katika nafasi hiyo na katika ubora wa mengi ambayo yanazidi kutukuka na mengi ambayo pia tunazidi kutazama kwa kina katika nafasi hiyo. So Ginon Parase, unaweza kuita Tairi Parase, ni mmoja wa wachezaji ambao Simba imefungua mazungumzo ya moja kwa moja kuhakikisha kwamba wanamvuta. Mchezaji mwenyewe yupo tayari kujiunga na Simba kutoka katika timu ya Stellenbosch na kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimba Simba akiwa na matumaini makubwa ya kwamba kukutana na kocha wake wa zamani Steve Barker ambaye ana takriban wiki mbili tangu ametua ndani ya Simba. Kuna kitu cha ziada ambacho anakuja kuongeza katika upande wake. Kijana ambaye tayari kagain na akawa na experience kubwa Tairi Ginon Parase baada ya kushiriki michuano ya kimataifa katika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika two consecutive season, misimu miwili mtawalia. Kuna kitu cha ziada ambacho tayari kaongezeka au kimeongezeka katika upande wake. So now we are just waiting upande wa Simba kukamilisha dili moja kwa moja la Ginon Parase kutua ndani ya kikosi hichi na kuhakikisha kwamba timu inakuwa katika mitati ya hali ya juu na pia timu kutimiza makubwa ambayo wamejiwekea kama sehemu ya mtaji mkubwa na mengi yaliyotukuka katika nafasi yetu. What's your comment katika upande wa usajili wa Ginon Igino Parase kutua ndani ya Simba Sports Club, na huyu ndiye mchezaji ambaye Steve Barker anamhitaji. Nadhani unamuona kweli kweli. Kama ni mara yako ya kwanza, ni kuombe uweze kusubscribe. Hii ni Sky Media, sehemu na chaguo ambalo unahabarika na kuzipata taarifa zote kwa kina. Endelea kufuatia Sky Media ili uwe mwendelezo wa kuzipata taarifa zote zaidi.